Kwa majina naitwa Mohamed Muya, kocha wa Coastal Union. Tuko mazoezini kwa ajili ya kumalizia maandalizi ya mechi yetu ya kesho dhidi ya Mtibwa. Timu kwa ujumla maandalizi tuliyopata kwa muda wote ni mazuri, technically, tactically, vile vile physically na psychology, wachezaji wako vizuri na wana ari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo leo tunakuja tu kumalizia vitu vidogo vidogo na kuweka hamu ya mechi ya siku ya kesho. Ni kweli mechi zilizopita mbili hazikuwa nzuri kwetu, lakini tumejidhatiti kuangalia yale makosa na mapungufu tuliokuwa tumefanya katika mechi zile mpaka kupelekea kuzipoteza, basi tunarekebisha na mpaka sasa hivi tunakwenda kumalizia kurekebisha. Tunaomba kesho mashabiki wetu wasivunjike moyo, waendelee kuwa na sisi. Tuko tayari kabisa kuwapa furaha siku ya kesho. Wachezaji wangu mimi nawaombea kwa Mwenyezi Mungu waamke salama, kwa sababu mbinu ni nyingi tumewagaia, tumewapatia of course, na leo pia tutaendelea kuwakazia maarifa tuliopatia. Tunaomba Mwenyezi Mungu awaamshe fahamu, waamke salama wakiwa na fahamu, wakumbuke vile vitu ambavyo tumewapatia, wakajitume kiwanjani. Wakijituma wanao uwezo mkubwa wa kuleta matokeo. Yeah.
Wanaosema kwamba Coastal ina hali mbaya unawaambiaje?
Hali mbaya ni kitu cha kawaida, hatutaki kupanic. Hili jambo limeshatokea, liko hivi. Ligi ni ngumu, lakini sisi kwa hali yetu tuliopo na uwezo tulionao, tukiamua bado tunao nafasi ya kujikwamua pale tulipo.
Unamaanisha nini mkiamua?
Yaani kila mtu akiamua kuwajibika katika sehemu yake. Na maanisha hiyo kwamba kila mtu akiwajibika katika sehemu yake, kwamba mimi nataka nifanikishe hili jambo. Mchezaji akiamua kiwanjani, mimi nakwenda kufanikisha hii mechi tushinde. Sisi makocha tushafanya kazi yetu, viongozi washafanya kazi yao. Kwa hiyo tukiamua kwamba tunataka matokeo, hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu atuamshe salama.